Kwa nia ya serikali kujenga vituo kama hivi ni kuimarisha hali na za wanyonge katika kuuza karafuu zao, lakini na tija apate muuzaji na tija ipate serikali inunue karafuu. Haya yote tunayofanya ni ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi. Tunafanya, tumeahidi kwamba mkichagua tutafanya 1, 2, 3, 4. Na karafuu tuliahidi, kwanza, karafuu hatutozibinafsisha. Tatu, zao la taifa letu ni zao la Zanzibar, ndio zinazotuingizia pesa za kigeni nyingi katika mazao ya biashara ya kilimo. Bado serikali itahimili kuliendeleza zao hili, kuwaenzi wakulima wa karafuu na kuwapa kila tija iliyokuwa muhimu kwa ajili ya maisha yao. Huo ndio uamuzi wa serikali. Kwa karafuu ndio uhai wetu. Hatuwezi kubinafsisha kwamba watu wengine wakatuvurugia zao letu hili. Sisi wenyewe tunaliengaenga ili historia ya Zanzibar na karafuu iendelee kuhimili katika kuendeleza wananchi wa Zanzibar.
Dr. Shein amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa shehia Mgelema katika kijiji cha Ngomeni mara ya uzinduzi wa vituo vya ununuzi wa karafuu cha Mgelema na Ngomeni katika mkoa wa Kusini Pemba. Katika hotuba yake hiyo, Dr. Shein amewataka wananchi kuepuka kuuza karafuu kwa njia ya magendo, kwani kufanya hivyo ni kukosesha mapato serikali.
Ndio maana tunapambana nayo, wanatuharibia karafuu zetu, na kwa sababu walishindwa kununua bei ambayo sisi tunaweka, sasa wanaharibu. Achaneni nao wauza magendo, na sisi tunaendelea kupambana nao, na mwaka huu yatapamba kasi kuliko miaka 5 iliyopita. Mkiuza karafuu zenu serikalini mnapata faida mara mbili. Basi serikali itauza karafuu hizi, pesa zitakazopatikana ndio hizi sasa. Tuwajengea kituo cha karafuu kizuri, tuwajenga barabara nzuri, na hii tutaitia lami nzuri baadaye. Tunajenga kituo cha afya kizuri, mtakiona karibuni. Tunajenga skuli, ishaanza hiyo. Huduma za umeme zimekuja na nyingine kadhaa wa kadha zitakuja. Kutokana na nini? Kuuza karafuu zenu serikalini. Serikali inapata mapato na mapato aina nyingine ili kuendesha serikali kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa hivyo faida mara mbili. Ukimuuzia faida mlanguzi yule mfanya magendo, utapata faida ya pesa tu, ya pili huipati. Kwa hivyo tuachaneni na wafanya magendo, wanafanya hila na tija ya pili haipatikani.
Mapema akitoa maelezo kuhusiana na ujenzi wa vituo hivyo, Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko Balozi Amina Salum Ali amesema mikakati ya wizara yake ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2020 vituo vyote vya ununuzi wa karafuu vitakuwa vya kisasa na kuwataka wananchi wawe wazalendo na kuvitunza vituo hivyo kwa maslahi yao na vizazi vijavyo.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Ngomeni, ndugu zangu wa Mgelema, hii ni nafasi sasa hivi kutunza hichi kituo. Kituo mmeamua chenu, mtafanya shughuli mnazozitaka, hamna karafuu, mna shughuli zenu mtafanya, lakini mshirikiane, muwe na umoja, na vile vile mhakikishe karafuu hii hamuuzii watu ambao hawahusika.
Aidha, Dr. Shein ameuagiza uongozi wa Wizara ya Afya kukaa na kuipitia upya bajeti ya ujenzi wa kituo cha afya Ngomeni kutokana na makisio makubwa ya bajeti ya ujenzi huo.
Ujenzi kiujumla utaharimu tunategemea baada ya kumalizika kwake kama shilingi milioni 217 za Kitanzania.
Milioni 200.
Za Kitanzania.
Haiwezi kuwa hata siku moja. Haiwezi kuwa. That's a lot of money. Hiyo jengo nyumba ya ghorofa. Kituo ya level 1 ujenge milioni 200, haiwezekani hata siku moja.
Cha level 1.
Nileteni nione breakdown yenu.
Sawa.
Haiwezekani.
Sawa.
Hata siku moja haiwezekani. Kituo kama hichi miaka 5 iliyopita tumejenga pale Shidi.
Ndio.
Kimegharimu milioni 7, milioni 9. Leo hii tugharimu milioni 200. It can't be. Those inflation haiwezi kufika. Fanyeni hesabu zenu vizuri.
Sawa.
Ikifika sana milioni 55, 60 bahati. Haiwezekani.
Asante.
Haiwezekani. Na kama hiyo ndio bei, acheni msijenge.
Katika ziara hiyo, Dr. Shein alitembelea barabara ya Kipapo Mgelema, ujenzi wa kituo cha afya Ngomeni, alipokea maelezo ya ujenzi wa skuli ya Ngomeni pamoja na ufikishwaji wa umeme katika kijiji cha Ngomeni na kukagua ujenzi wa barabara ya Ole Kengeja ambapo alisimama baadhi ya vituo vya barabara hiyo na kupata maelezo. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.